Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika ubora wa kumswalia Mtume Muhammad, kukumbushana mawili matatu ili katika maisha yetu tuishi kwa swala ya Mtume Muhammad. Ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, ambao kwamba wamefanya harakati kubwa sana na kutuletea faida kubwa sana ambao kwamba itatusaidia sisi hapa duniani na kesho akhera, ni ndugu zetu Generation of Peace ambao ni Jilu Salam. Mwenyezi Mungu awabariki kila la kheri. Hapa nataka nikupe machache ndugu yangu yanayofungamana na swala ya Mtume Muhammad. Idha ma shi'ta fi ad-darain tas'ad fa akthir min as-salati ala Muhammad, wa in shi'ta al-qabula fi ad-da'wat fakhtim bis-salati ala Muhammad. Ukitaka upate furaha ya duniani na akhera, basi kithirisha, fanya wingi kumswalia Mtume Muhammad. Na ukitaka dua yako ikubaliwe, fakhtim bis-salati ala Muhammad, khitimisha, malizia dua yako kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama namna ilivyopokewa hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik, atuambia ma min du'ain illa bainahu wa baina samai hijabun hatta yusalla ala Muhammad. Dua yoyote unayoiomba, basi elewa kwamba hiyo dua haipandi, kuna pazia, pazia kama ile haiondoki mpaka aswaliwe Mtume Muhammad, ndiyo dua yako inakubaliwa. Ndio leo utaona dua zinaombwa, utaona mwenye kuomba dua ataomba dua, lakini mwisho atasema nini? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Anamalizia kwa swala ya Mtume Muhammad. Swala ya Mtume Muhammad ni miongoni mwa ibada kubwa sana. Katika kitabu cha An-Nasaihu Ad-Diniya cha Al-Imam As-Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad anatuambia lau binadamu atapata swala moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, basi mtu kama huyo ashapata saada ya dunia na akhira. Allahu akbar. Na huku Mtume anatuambia atakayeniswalia mara moja, Mwenyezi Mungu na malaika wanamswalia mara 10. Mara 10 unaswalia mara 100, mara 100 kwa mara 1000. Sasa lau utapata swala moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuambiwa binadamu kama huyo huwa ashapata saada ya dunia na akhira. Tusubiri nini ndugu zangu Waislamu? Swala ya Mtume Muhammad ni miongoni mwa ibada kubwa sana. Ukiwa wewe una shida ya aina yoyote, una hamu, una haja zako, una dhiki, una kila aina ya mawazo yanakusumbua kwenye kichwa chako, mswalie Mtume Muhammad. Swala ya Mtume itakupa furaha, swala ya Mtume itaondosha hamu yako, swala ya Mtume utatekelezewa haja zako, swala ya Mtume utasamehewa dhambi zako, swala ya Mtume itakuwa ni sababu ya wewe kupanda daraja hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha amarakum biamrin badaa fihi binafsi wa thanna bimalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bilmu'minina min bariyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume, na kwa baraka ya swala ya Mtume Mwenyezi Mungu twamuomba atupe furaha katika maisha yetu, azitengeze nyumba zetu, atujalie tukiondoka duniani tuzipate radhi zake Mwenyezi Mungu, na siku ya Kiyama insha Allah kwa baraka ya swala ya Mtume tuende kukutana na Mtume Muhammad, tunywe maji katika birika la Mtume Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله على نور رسول